Mikhail Kasyanov ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu chini ya utawala wa Vladimir Putin mwanzoni mwa miaka 2000 ameviambia vyombo vya habari kuwa anaamini rais wa Russia tayari ameanza kutambua kwamba anashindwa katika vita hivi. Mikhail alisema kuwa imani ya Vladimir Putin katika vita vya Ukraine imetikiswa. Katika mahojiano na vyombo vya habari kutokea eneo lisilojulikana barani Ulaya, alisema rais wa Russia huenda alipotoshwa na majenerali wake kuhusu hali ya vita. Kasyanov aliwahi kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Putin kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2004 kabla ya kufukuzwa kazi. Na kisha akaenda kuanzisha chama chake cha upinzani na kugombea urais mwaka 2008. Alikuwa ni mpinzani mkubwa na sasa anaishi uhamishoni. Alisema kwamba Putin hakuwa akizungumza kwa nguvu na hata alionekana kuwa na wasiwasi kidogo wakati wa hotuba ya gwaride la kijeshi alilotoa kuadhimisha siku ya ushindi, mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia mnamo Mei 9. Katika hotuba hiyo Putin alizidisha maradufu vita hivyo akidai kuwa Ukraine inaweza kuwa na silaha za nyuklia na kwamba nchi hiyo inaongozwa na wanazi mamboleo. Rais wa Russia Putin alisema uvamizi huo ulikuwa uamuzi sahihi pekee, akidai kuwa nchi za magharibi zilikuwa na mpango wa kuivamia Russia. Kasyanov alisema mitikio ya bwana Putin na hotuba yake ilikuwa dhaifu kabisa, akiongeza kwa Putin tayari ameanza kutambua kwamba anapoteza vita hivi. Kasyanov aliunga mkono nadharia ambayo wachambuzi wengi wanashikilia kuhusu jinsi watu waliomzunguka Putin kuzuia habari au kutompa picha kamili ya hali ya vita kwa hofu ya kutoa habari mbaya. Nina uhakika alipotoshwa, Kasyanov alisema. Akiongeza kuwa Putin aliamini kwamba jeshi lake lilikuwa katika hali nzuri na kwamba uvamizi huo ungechukua muda mfupi sana. Haya yote yanakuja wiki kadhaa baada ya Russia kujiondoa kutoka Kiev na kuelekeza nguvu zake katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo, huku Ukraine ikikabiliwa na ushindani mkali katika baadhi ya miji yake. Baada ya kufanya kazi pamoja na Putin, Kasyanov alisema kiongozi huyu wa Russia amepitia mabadiliko makubwa. Nilifanya naye kazi miaka 20 iliyopita. Alikuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Na alikuwa na hali tofauti kabisa wakati huo. Tulikuwa na bunge huru. Tulikuwa na vyombo vya habari huru. Tulikuwa na mahakama. Leo ni dunia tofauti kabisa, alisema. Bwana Putin aliharibu vipengele vyote vya serikali ya kidemokrasia. Na sasa tuna utawala wa kimabavu na hatua kwa hatua tunahamia utawala wa kiimla.